Semaji, mambo vipi?
Bana, mambo poa sana.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Siku yako ilikuwaje? Wakati niko nyumbani mara nimekuwa na Kizimkazi, umebebwa nini? Jioni na kuona kwenye mechi hapa.
Ya, asubuhi tulikwenda kwenye jambo la kitaifa, jambo la Kizimkazi kwa ajili ya kumpa support mama. Tamasha la Kizimkazi ni moja kati ya nchi hii. Kuna matamasha mawili makubwa. La kwanza ni Kizimkazi Festival, la pili ni Simba Day. Yaliyobaki yote ni ugwa ugwa tu. Kwa hiyo tulikwenda pale kwa ajili ya kwenda kuangalia maendeleo ya nchi, lakini vile vile kukuza utalii wa Tanzania. Ukienda Kizimkazi kuna Jambiani kule, kuna Paje, kuna Makunduchi, unapata kuona vivutio vingi vya utalii. Kwa sisi kama wenyenchi Simba Sports Club tunapata nafasi sasa ya kuambia watu nendeni, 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 nendeni Paje mkaenjoy, nendeni mkamuone dolphin, nendeni mkaone ngedere wekundu. Hiyo ni kazi yetu, ndio maana tumekwenda Kizimkazi baada ya ngedere wekundu kaka, ngedere wa Simba Sports wapo kaka Zanzibar.
Wapo huko.
Sasa bwana, asubuhi nikaenda zangu Kizimkazi tukashtua pale, jioni nikarudi kuja kupambania Simba Sports Club ipate ushindi. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi.
Turudi hapo jioni. Kile ambacho ulikuwa unakiwahi au pengine unatamani kukiona ndio hiko hiko ambacho umekiona kwa dakika zote 90 leo hii.
Ya, kwanza wakati niko pale Kizimkazi akili yangu ilikuwa haikai. Yani hata kuogelea ningeogelea leo ni wahi mechi kabisa kabisa. Sasa tumekuja kwenye mechi yetu dhidi ya Fountain Gate. Ni mchezo ambao tumeusubiri kwa muda mrefu sana, na ni mchezo ambao ulikuwa na hatihati, unaingia unatoka. Kwa hiyo shauku ya kuona mchezo wa leo ulikuwa mkubwa sana, na kile ambacho kilikuwa kinanipa shauku tumekiona uwanjani. Vijana wameonyesha uwezo wa hali ya juu mno. Lakini kitu kizuri ni kwamba timu yetu inazidi kuongezeka ubora siku hadi siku. Achilia mbali magoli, lakini tunaangalia performance wise ya kikosi chetu. Simba ambayo imecheza mechi na Tabora ni tofauti sana na Simba ambayo imecheza hii leo. Ubora umeongezeka kwenye upande wa timu yetu, lakini kama haitoshi, kiwango cha mchezaji mmoja mmoja kimeongezeka pakubwa sana hii leo. Anza kwa bwana mdogo Abdulrazak Hamza, amezidi kudhihirisha kwamba mechi iliyopita hakubahatisha. Hatumii nguvu, anatumia akili nyingi, anachukua mali, ana block, wala rafu hachezi, na akai na mali, yeye kama bahari, akichukua mali anaiachia, yani hata jasho atoki. Nakupa hii homework. Baada ya mechi kuisha, nenda kamwangalia Abdulrazak Hamza, hata jasho atoki mtoto yule, achafuki. Yani kama afisa wa TRA kaza kuandika kodi tu ushuru. Yani anachukua anaondoka anaacha, na hafanyi makosa. Ndio binadamu pekee ambaye hafanyi makosa uwanjani. Kwa hiyo huyo ni Abdulrazak Hamza. Kiwango chake kimezidi kuimprove siku hadi siku. Lakini hali imezidi kuwa nzuri zaidi kwa Debora Fernandes Mavambo. Amezidi kuonesha kama yeye ni mtu bora kweli kweli. Lakini kiwango cha Jean Charles Ahoua kimezidi kuimarika. Jean Charles Ahoua wa mechi ya Tabora ni tofauti kabisa na Jean Charles wa leo. Amezidi kujiamini, amezidi kutakata, amezidi kuwa na accuracy kwenye maamuzi yake. Tazama hii leo anatoa pasi moja ya maana kweli kweli, alafu anafunga goli bora la raundi ya pili ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Tazama performance yake, tazama namna alikuwa anafungua, na nyingine alikuwa anatoa pasi watu wanapaisha. Maana leo angekuwa anaondoka na hat-trick assist hapa hii leo. Jean Charles Ahoua mechi mbili, goli mbili, goli moja, assist mbili. Wana Simba, Mungu awape nini tena? Tumempata mtu wa maana kweli kweli, Jean Charles Ahoua. Lakini bwana mdogo Edwin Charles Balua na
Semaje hapo hapo? Kwenye assist za huo unazungumza assist ipi kwanza?
goli la Balua la kwake lile.
Ile Balua alifunga kwenye kwanza. Ametengeneza mitambo hapo, hujaiona msemaji hapa?
Nani mwingine akafunga kwa assist yake?
Kuna mitambo hapa nimeiona imetengenezwa mingi hapa.
Mingi walikuwa wanapaisha wengine.
Umelizika?
Niko vile.
Haya, tuendelee.
Lakini ubora mwingine tumeuona wa striker ref kuliko goli. Anaweka tu wa. Namna ambavyo amefunga hii leo Dese Mukwala. Na goli la Dese Mukwala lilikuwa linasubiriwa na dunia nzima.
Dunia nzima ilikuwa inataka muone Dese Mukwala anafunga hii leo na amefunga. Kwa nini Dese tulikuwa tunataka afunge Mukwala? Kwa sababu pressure ni kubwa mno kwa upande. Unajua mshambuliaji, yani hata mtu kama ajui mpira kiasi gani, lakini ni rahisi mtu kusema yule mshambuliaji mbaya kwa sababu si afungi. Kama afungi maana yake hakuna boli. Kwa hiyo mtu yote anaweza akamhukumu mshambuliaji. Kwa hiyo pressure inakuwa kubwa. Kiungo, ama mtu anaweza akajudge kuhusiana na kiungo. Beki mtu anaweza asijaji kuhusiana na beki, lakini mshambuliaji kila mtu ana, hata mtoto mdogo wa miaka 2 atakwambia bana baba pale mmepigwa hakuna mshambuliaji. Kwa nini? Kwa sababu hafungi. Lakini kwa Steven Desse Mukwala ilikuwa ni muhimu kufunga hii leo ili kupata ile confidence. Confidence ya aina mbili. Confidence ya kwake yeye mwenyewe kwamba yes, nimepata bao, lakini confidence ya mashabiki. Unajua hao mashabiki ikifikia mahala umekwenda mechi nyingi haujafunga, lineup ikitoka tu wanauliza, kwani huyu ametukodi, mbona kila siku yeye tu, mbona afungi? Sasa akifunga mshambuliaji maana yake ni kwamba na mashabiki sasa na wenyewe wanapata confidence kwamba huyu mshambuliaji kazi anayo. Kwa hiyo mechi ya leo imekuwa ni nzuri kwa timu kwa ujumla, lakini kwa kiwango cha mchezaji mmoja mmoja imekuwa ni better day. Lakini tumemuona Yusuf Kagoma leo uwanjani amekuja kutuliza mawimbi pale katikati, akawa anachukua anaondoka, Debra amesogea juu. Timu tunayo kaka. Okay, Jeff hajacheza hii leo, ameingia Kagoma, na Kagoma kuingia kwake it was very important ili wale watu wote ambao wanajitekenya tekenya kwamba Kagoma ana kesi ya. Kagoma hana kesi yeyote. Kagoma ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Kwa nini hakucheza mechi ya Tabora? Kwa sababu alikuwa majeraha, majeraha ambayo alitoka nayo tangu tukiwa Misri. Akaikosa mechi ya Simba Day, akakosa na mashindano ya Ngao ya Jamii. Lakini Kagoma amepata leseni yake kabla hata timu haijakwenda prison. Kwa hakuna kesi yoyote, wale watu washamkosa. Mchezaji ukishamkosa unatulia, unaendelea na maisha yako mengine. Acha kwanza kumfatafata mtoto wa watu. Kwa hiyo Kagoma amecheza hii leo, sina shaka wana Simba wametambua ukweli kwamba kijana hana dhambi yoyote, hana shida yoyote. Na leo ameshtua tu kidogo. Kuna muda mmoja akawa anamwekea kijili huku. Wewe ni hatari, Simba hii itatua kwa raha.
Hivi yule Kijili yule anakimbia kawaida au mimi namuona vibaya?
Yule kijili ana hatari kaka.
Kaka anakimbia kawaida au mimi namuona
Anakimbia kama kimondo.
kama kimondo? Kile cha mbozi au kipi?
Subiri kwanza. Kimondo unakijua?
Kimondo nakijua. Kile cha mbozi.
Ndio anavyokimbia Kelvin Kijili. Yaani
Kwa sasa hivi anaitwa Kevin Kijili, anakimbia kama kimondo.
anakimbia kama kimondo Kelvin, hatari baba.
Haya, semaje? Turudi kwenye mabao manne. Bao lipi limekukosha au kuna bao unatamani kulielezea kwa namna ambavyo lilisetiwa au hata kama yote ni ruksa?
Yote, lakini goli la Jean Charles Ahoua ndio ni moja kati ya magoli bora ambayo tumeyafunga hii leo. Ametoka na mali huku, akapunguza mtu wa kwanza, akapunguza mtu wa pili, akamwangalia kipa amekaa vibaya kama yuko msalabani, akaweka kwenye engo mbaya, sijui umeelewa kaka. Hilo goli hatari, kapunguza.
Kumbusha hilo goli mimi nimelikumbuka, fungwa na William mechi dhidi ya Fulham.
Njoo wewe una
Mimi nakumbuka William amefunga William alotoka Chelsea akaenda Fulham.
William gani? Ukisema William
Kafunga goli bora sana la msimu, nahisi ni msimu jana. Bonge moja la goli, yani copyright, yani hata kama ukiingia kwenye simu hivi ukiangalia unanitoa uongo.
Linafanana na goli la Jean Charles Ahoua.
Yani hiyo haina wasiwasi.
Kwa goli la Jean Charles Ahoua limefungwa Ulaya
Ulaya.
na mchezaji wa Fulham
Tena darajani kaka.
Raia wa Brazil yule kaka.
William
aliwapunguza watu kama hivi.
amechukua mmoja kama anapiga karudi, alafu akaipeleka kwenye engo ngumu kule. Wenyewe wataalamu wanasema engo C.
William alipunguza wangapi?
William kapunguza mmoja,
Sasa Jean Charles Ahoua akapunguza wawili.
wawili, manake
La Ahoua ni zuri zaidi kuliko la William.
hiyo
Umelizika kaka.
nimelizika kaka, nimelizika.
Sawa, semaji, turudi tena. Mechi 2, pointi 6, mabao 7, clean sheet 2, top of the table.
Ukisikia ukamilifu wa 100% ndio huu, kwa sababu kila kitu kinakwenda vizuri kwa upande wetu. Tunafunga magoli mengi, lakini haturuhusu kufungwa. Na sisi hatujui watu wanafungwaje. We don't know. Hatujui watu wanafungwaje. Hatujui kaka. Hatujui. Kamara hajui namna ya kufungwa. Hatujui kabisa watu wanafungwaje. Na sijui kwa nini watu wanafungwa. We don't know man. Hatujui kufungwa kabisa. Kwa hiyo yote kwa yote, kusema kweli tunawapongeza mabeki wetu, lakini kuna kazi lazima wafanye. Wanafanya makosa mengi sana ambayo ukikutana na timu ambayo imekamilika wanaweza kukuadhibu. Kwa hiyo lazima waongeze ubora wao. Nikizungumzia backline yetu, lazima wapunguze makosa. Leo ukiangalia kwa nafasi kama mbili tatu hivi, kama hii timu ya shule ya sekondari ingekuwa na accuracy wangeweza kutuadhibu. Yes. Fountain Gate ni timu ya shule. Utachagua uite shule ya sekondari ama shule ya msingi. Shule ya kina Basma hii Fountain Gate.
Haya, semaji.
Nimeumiza mwanangu leo.
Leo
Tumeifunga shule yake.
sawa, semaji. Tuondoke hapo. Tuje hili limeshamalizika, ligi inasimama siku kadhaa hapa, lakini leo kwa mara nyingine tulikuwa full house na mashabiki wetu.
Ya, kusema ukweli aka ka uwanja wana Simba wanakatendea haki vibaya mno, kwa sababu wanakuja kwa wingi. Na wanangu msichoke.
Wallahi tunaigeuza Mohamed
Join. Na kwa hii raha tunaoipata, kuna mechi hapa tutaingia kwa 100,000 kiingilio. Mkutale.
Kinyago imekubali.
Kinyago endesha boda boda baba kwa nguvu.
Sana.
Kuna mechi hapa mzunguko itakuwa 50,000, VIPA 100,000. Na unakuja kumuona Abdulrazak Hamza, kwa nini kiingilio kisiwe kikubwa? Yote kwa yote, mashabiki wa Simba wametisha pakubwa, wanaitikia wito wa kuja kuisupport Simba yao. Na mashabiki hawana baya. Mashabiki bana wanataka timu nzuri tu. Mtu hawezi kufunga. Huyu bana ni dereva bodaboda.
Huyu Kinyago.
Sasa just umeingia saa ngapi uwanjani?
Saa 12 asubuhi niko hapa. Leo nimekuja toka asubuhi saa 12 kwa sababu unajua tena na mahaba ya Simba yangu. Nikafika mapema, nimekula chai asubuhi, niko hapa, chakula cha mchana na cha usiku nitakula hapa. Kuanzia kesho nitakula nyumbani.
Kinyago, huo ndio ule uongo ambao Ibilisi na anajiuliza huyu mtu kafundishwa na nani madhambi. Kimsingi ni kwamba si chini ya saa 8 ameingia uwanjani. Kwa hiyo saa 8, saa 9, saa 10, sasa hivi ni saa 10 na sasa hivi ni saa 1. Ana masaa 5 hajafanya kazi. Huyu ni mmoja anayewakilisha wengi. Lakini kwa nini anakubali kupoteza masaa 5 uwanjani na kupoteza uchumi ambao angepata hapo? Ni kwa sababu ya kufuata burudani. Hakuna mtu ambaye anaingia uwanjani kuja kufuata madhila. Kwa jukumu letu kama viongozi ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza timu nzuri. Ukiwa na timu nzuri, mashabiki watakuja tu. Kwa hivyo sasa mashabiki wanakuja kwa sababu wana uhakika na timu yao. Wanajua kwamba tukienda tutafurahi. Mtu anataka ingia hapa na furaha, atoke hapa na furaha. Na timu hii ya Simba Sports Club, hata kama mtu una migogoro nyumbani kwako, wife mipango haiya na nini na nini na nini, ukija na wife uwanjani hapa, kesi zote zinakwisha. Bro, hata kama umefumaniwa, ukija na hiyo tabia usifanye.
Nimetoka Kilombero, nimekuja kwa ajili ya Simba.
Kilombero. Basi wewe umekuja na mchele au umekuja wewe na basi.
Nimekuja na mchele nao. Nitakupa kilo 10.
Kwa hiyo watu wao wanataka raha tu. Umeona bana eh? Kwa hiyo jukumu letu kama viongozi ni kuhakikisha kwamba tunasajili wachezaji wazuri, tunawahakikishia mashabiki wetu watakuja tu, watakuja. Hii Simba ina mashabiki wengi mno, lakini cha kwanza lazima wapate furaha.
Asante sana.
Asante sana.